Kwa yeyote anayekuwa na mipango yoyote ya kutuumiza ajue tu ataumiza. Tukitoka tutaendelea na msimamo huu, kwa sababu kwetu hili ni neno la Mungu, kwetu hii ndo Injili, kwetu huu ndo ubinadamu.
Amen. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ningetamani sana waweze kufahamu kwamba hakuna linalofichika.
Amen. Na maaskofu wamechukizwa sana.
Ndio.
Poleni sana, watu wametembea hata kwa kusikia, hatukuwa na habari. Na nafikiri pia na uzee utuondoke sana kwa kutopitia mitandao. Hatusomi kwenye mitandao. Na watu wamesikia habari za binti huyu mwimbaji kwamba amekaa polisi muda mrefu. Huu ni onevu, ni huyu binti. Huu ni onevu. Sheria haisemi hivyo. Sheria inamruhusu mtu amekosa ndani ya masaa 24 apelekwe mahakamani, lakini hawakufanya hivyo. Sasa mchungaji Mwakipesile si raia wa Burundi, si raia wa nje, ni mtoto wa hapa hapa, ni mtumishi wa Mungu kama walivyo watumishi wengine wa Mungu. Anahubiri kama anavyopaswa kuhubiri, hahamasishi dhambi, anahamasisha amani na haki ya Mungu. Sasa tumeshangaa sana na kuna watu wanataka wakati mwingine kutafuta vyeo kwa mtu fulani. Hii haipo sasa, na sisi tutamwambia rais kwamba sasa imekuwa too much. Tumeshalalamika huko na sasa tunafuatilia hapa. Pole sana mchungaji. Mungu ni Mungu. Mungu wako ni Mungu mkuu mno. Ni Mungu mkuu mno, wala hajawahi kumwacha mwenye haki wake ateketee. Unaweza kuona watu wanaendea wanafikiri yatakwenda hivi, wataendelea kuonea, lakini kuna siku yakiwarudi wana hatari zaidi. Maandiko yanasema wazi, kama yamewapata ninyi, basi je wale itakuwaje? Sasa mimi niseme tumechoka sana kusikia habari za onevu dhidi ya mchungaji Mwakipesile. Tumechoka sana. Wakristo kwa maana ya watu wote wanaomcha Mungu wa kweli, tumechoka mno. Mtu yeyote sasa, vita hii ni kama sasa wanaihamasisha kwenye madhehebu yote ya dini. Tumeanza kushangaa, huyu ni nini? Kwa nini kila siku yeye, kila siku yeye? Alafu anachowaambia hawajibu, hawajibu kila anachowaambia. Kwa nini usijibu? Kwa nini leo polisi? Polisi njoo, polisi kila siku, polisi, polisi. Hawa raia watafanya kazi saa ngapi? Kuna watu wanataka kufanya kazi. Kwa nini mtengeneze watu kuwa wahalifu? Maana wanataka kutengeneza kuwa watu wahalifu. Kwa hiyo kuna mambo ambao wale ambao wanayatenda lazima wayatafakari, na hakuna mtu anaweza kufanya vitu vingine. Polisi kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Polisi hawapaswi kupambana na raia wema. Sasa mchungaji ni zaidi ya raia mwema. Si ndio? Ni zaidi ya raia wema. Unapokwenda kila siku unamchukua, unafanya hivi, unafanya nini? Yaani ni nini sasa? Kwani usiseme mchungaji, sisi tumekabidhiwa hii kazi tuwe tunakuita kila siku, basi watu nchi yote wajue na mchungaji ajue kwamba ni kazi yake, bwana atakuwa anashinda. Ahamishie na kanisa hapa hapa. Kila siku anafika anafundisha watu hapa. Si ndio kazi yake? Kanisa uhamishie hapa hapa. Maana badala ya kwenda rudi, bei za mafuta zimepanda, anakwenda rudi, kwenda rudi, ni dhambi mbaya. Na tunataka kabisa hawa wanaofanya hayo, ebu wamuulize Mungu, wanamtumikia Mungu gani? Yani ni kitu cha kuchukia kabisa. Mimi nimechukia kabisa kabisa. Na tulikuwa tunazungumza na maaskofu hapa, wakashangaa, watu wanaanza kufuatilia, kwa nini huyu kila siku polisi imekuwa ajenda yake? Yaani hakuna makosa mengine hapa Mbeya. Rais amekuja hapa anakuta kuna watu wanaiba hela za halmashauri huko, wameiba, kuna wizi, kuna uhalifu. Kwa nini huyu kila siku? That is too much. Ifike mahali tuseme basi basi. Basi kama tukisikia naendelea kila siku tutamhamishia. Afande, habari yako?
Safi, habari ya shughuli?
Salama. Njoo nikusalimie. Anjoo tu afande, usiogope.
Kwanza endelea.
Umesikia? Kwa hiyo ni muhimu sana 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 tusisikie tena.
Tusisikie tena. Tusisikie tena. Sasa hebu fikiria paka watu wa mbali sasa tunaanza kufuatilia jambo hili. Lakini kila siku namuita mtu mahakamani, mahakamani. Hata hakimu mwenyewe amechoka kusikiliza jambo hili. Amechoka. Poleni, lakini nawashukuru sana kwa sababu mmesimama imara katika haki na mmesimama imara katika amani. Nawashukuru sana. Wala hamjafanya vurugu, wala hatujasikia mmempiga mtu. Mnajua naona majanti, vijana wako vijana leo ungewaambia mchungaji leo wafanye jambo wangeweza. Huyu mtoto sasa anaimba wimbo, tumeusikiliza ule wimbo. Ule wimbo alioimba huyu ndiye aliimba Rose Muhando. Ule wimbo alioimba ndiye ameimba Neema, nani yule?
Neyo Mitego.
Wa Mitego, si ndio? Huyu aliyeimba ameimba na bwana mmoja, ameimba kama huu, ameimba binti moja wa pwani.
Roma.
Yeye anamuunga mkono huyu.
Na mimi nimeimba.
Na wewe umeimba. Hata mwingine pale kanisani nimeona wiki Jumapili wanaimba wimbo wakimtetea, wakimuombea huyu. Sasa inakuwaje? We polisi, alafu na nyimbo zinakuhusu nini?
Wewe ni BASATA.
Kuna BASATA ambao sheria yao inawaambia kwa nini wasiende BASATA? Unampeleka mahakama afanye nini? Mnatukwaza sana. Mnataka sasa hata watu wengine tuombe mabaya sasa. Hebu acheni. Acheni. Na ndio maana nilikuwa nawaambia polisi wenzenu, haya mambo ni laana. Unapomtesa mtu wa Mungu bila sababu, unalaaniwa wewe, una laana ya watoto wako.
Kweli.
Haya, Mungu awabariki.
Asante sana.
Asante sana. Sasa kesi gani inaendelea hapa?
Ya kanisa.
Bado hii ametoka huyu binti. Sasa
Wako wawili na watatu.
Hao ametoka leo.
yuko mwingine yuko hapa.
Tuko watatu. Mimi hapa.
Mke wangu naye yumo kwenye hii kesi.
Producer tumeomba ale chakula.
Producer amesema ala chakula.
Producer ameenda kula.
Aha. Wewe umekula chakula?
Ah, bado. Yule alikuwa hali siku zote toka amefika mahabusu.
Pole sana. Lakini ahadi za Mungu ni kweli. Wanaoharibu wataharibika, tena wanaharibika kweli kweli.
Sasa
Unajua adhabu ya Mungu huwa haionekani kama watu wanavyotaka ionekane. Pole sana na ni aibu kubwa kabisa. Unaona? Kanywe chai sasa. Ni vizuri mchungaji kama anapenda kupata pate ukampe nafasi aende pale akapate chai.
Asante sana. Asante sana.
Ehe.
Asante sana.
Kwa sababu amekaa muda mrefu ameacha akapumzike mahali.
Bila shida. Bila shida. Naona tuandae kwenye gari hapo ili muone viongozi wa huko unaendaje.
Sawa. Sawa. Na bila shaka tukusubiri wengine.
Sawa.
Asante sana.
Baba akienda jela tunaenda naye.